Watu wanatarajia kuendelea kumuona Simba ama ndoa yake na Simba itakuwa imeshavunjika kwa maana ya kwenda Azam kwa mkopo.
Ana mkataba mwaka mmoja umebakia Aishi. Na yes, sio siri kwamba kuna mawasiliano ya vilabu vyote viwili. Azam wameandika barua wakiomba mchezaji kwa mkopo, na mchezaji is willing kwenda kucheza Azam. Yes, hiyo wala haina shida yoyote kwamba mchezaji anatamani kwenda kucheza Azam, he is ready, lakini wanategemea na waajiri wake. Waajiri ni Simba. Sasa Simba ndio wataamua kama aende au asiende, mpaka sasa hawajajibu. Lakini pia ni kweli kwamba hajajumuishwa kwenye timu, timu imesafiri hajajumuishwa na wala hajajulishwa kwamba timu inasafiri au kuna lolote. Lakini tunashangaa kwamba hajajumuishwa, hajajulishwa na bado kujibiwa pia kwamba anaweza kwenda Azam hajajibiwa. So that depends much on Simba wenyewe. Kama wanahisi kwamba watabaki naye hivyo hivyo, wamlipe tu mshahara alafu wamweke jukwaani, it's okay pia, kwa sababu si wao ndio wenye mchezaji bwana. Sawa, lakini kama wanahisi kwamba hawataki kumtumia, basi wamruhusu waende zake Azam, kwa sababu he is ready na timu is ready pia, na wameshaomba, wameshaandika barua, lakini naona tunapigwa danadana tu. Leo hiki, kesho kile, leo hiki, kesho. Na Simba kwa maana ya wachezaji wa Simba wako Misri wanafanya mazoezi. Mchezaji hana taarifa, hajajulishwa kambi, hajajulishwa safari, hajafanya vipimo na Simba. Lakini kumruhusu pia kwenda Azam umekuwa mtihani. Kwa hiyo
Kwa kile alichokifanya Aishi Manula ndani ya kikosi cha Simba, hiki wanachomfanyia anastahili, ni sawa ama Simba wanakosea kwa wanatakiwa umpe heshima Manula kwa kile alichokifanya na rekodi kubwa ndani ya kikosi cha Simba?
mimi nafikiri sasa hiyo tunaacha kwa watu ndio waamue kwamba hiki ni sawa sawa au sio sawa sawa. Jamii ndio itakayoamua. Lakini mimi nimezungumzia scenario iliyopo. Kama watu wanasema ukikubali kuolewa lazima ukubali kulala bila nguo ya ndani. Sisi tumebaki tunawasikiliza waume zetu wanasemaje bana. Si ndio bana? Lakini ukweli ni kwamba haturidhiki sisi, haturidhiki. Sasa kama wao wanaona sawa ni wao, lakini sisi haturidhiki na hiyo situation inayotokea.
Lakini taarifa ambayo ilikuwa nasema latest information kuhusiana na klabu ya Simba kwa upande wa Aishi Manula ilisema kwamba ali pick injury for the second time. Kumbe
Aishi alipata majeraha, mimi nikiwepo kwenye safari ya national team back kwa Azerbaijan. Amefanya vipimo, vipimo vinasema ni sawa sawa na kile kilichotokea round ya mara ya kwanza, lakini margin ya sasa hivi ni ndogo, na ndio maana amepona mapema. Aishi amepona na anafanya mazoezi yake vizuri tu, hana tabia yoyote, hakuna swala la majeraha. Hilo swala liondolewe, halipo. Aishi haumwi, Aishi mzima, ndio maana Azam wanamtaka na yeye anatamani kwenda, lakini wenye mchezaji wanasema bora abaki, wamlipe mshahara, abaki jukwani.
Unadhani kwa nini?
Sasa mimi nitajuaje? Mimi sio Simba wala siko Simba.
Swala la mwisho Jemedari, hivi jinsi ambavyo unaona mpira wetu unaendeshwa hivi, swala la accountability na transparency imekuwa changamoto kubwa sana. Shida iko wapi?
Viongozi wengi ni zao la ushabiki. Ukishakuwa mshabiki baadaye unakuja kuwa kiongozi, ndio maana haya yote yanatokea. Lakini maana yake unaacha weledi. Mshabiki yeye ni timu yake tu. Hajui mambo haya ya accountability, si responsibility, si wala hajui. Sasa unapokuwa kiongozi, unatakiwa usiende huko, unatakiwa uonyeshe tofauti. Si ndio? Mtu hapa mnazuari wayafanya Simba, kwani wao hawajui kwamba amefanya nini? Mimi ndo nianze kusimulia hapa Aishi kafanya nini? Sasa hao ndo watu watajua kama alifanya vizuri kama hiki, lakini kama viongozi wenye weledi nafikiri they have to check themselves.
Mshauri Lawi neno moja.
Kwenye nini sasa?
Hiki kinachoendelea mara Simba, mara Coast, mara Ubelgiji, vyote vinamhusu yeye.
Si amesajili Simba? No doubt kwamba Lawi amesajili Simba na ameongezewa milioni 150. Kwani nyinyi hamjui hilo? Lawi amesajili Simba, eh?
Lakini bado ipo Coast na tunamwona kwenye akiwa na uniform za Coast, hata leo pia alikuwepo hapo.
Hiyo ni kitu kidogo sana bana. Utaratibu upo. Ukishaingia mkataba wewe tena umeshakufa. Wewe utabaki na timu yako. Hizi stories za Coast mimi nazisikia na mimi niliandika kwamba Coast wanaweza wakashinda hapo. Kwa sababu kwa watapelekewa TFF wataongea ongea na nini na nini. Lakini kutoka hapo watu Simba watakubali, si wataenda juu. Ukienda juu itakuwaje unafikiri? Alisaini ndio alisaini.
Na pesa iliingia.
Full stop. Na Coast hawakatai kwamba waliwahi kuchukua pesa na wakaingiziwa mpaka zikafika milioni 205. Ni hatari kwa kwamba unataka kuvunja mkataba ili umpeleke mchezaji akaenda sehemu nyingine na mkataba bado mbichi. Hapa we are talking about John Bocco tumezungumza. Mimi wakati nampeleka John Bocco mara ya kwanza, kiongozi alikuwa Said Tuli. Tuzungumza na Said Tuli nikampeleka pale akasaini, alafu tukapata contract nyingine ya kwenda nje. Tulivyorudi Simba wakatuambia ah bana, Sisi huwa tunanunua tu. Tumenunua mwaka huu na mwaka huu tuuze. Hebu acha maneno yako ya Kimakonde bana. Tukakubali, Boko akacheza, ametumikia mpaka amededi hapa. Sasa hivi tumeondoka.
Sawa. Shukrani.
Kila la heri.
Na Simba Sports Club.
Kiwango cha Yanga kimekuwa kikubwa, usajili wao pia. Mmezungumza hapa, mmezungumza usajili wa Simba, lakini Yanga have been fantastic pia.
Tulikuwa tunakuja.
Wamefanya usajili, ukimwangalia aina za sajili zinazonifurahisha kama Duke Abuya. Yes, nimemwona msimu ulivyokuwa anacheza, unasema yes, huyu ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu. Work rate kiwanjani, eneo la katikati ya kiwanja, very fantastic. Sajili zingine za kina Chama ni, to me is a political signing. 23, I mean 33 to 34. Chama unajua ni king kwenye mpira wa nchi. Ana heshima yake, na unatakiwa kumpongeza kwa hilo, lakini sometimes work rate kiwanjani, ups and downs ipo, inatokea. Nafurahi zaidi wanaposajiliwa watu energetic ili kuwazunguka hao ambao wakati mwingine wanakuwa abiria kiwanjani. Kwa hiyo lakini mgongo wa timu ya Young Africa performance misimu mitatu very fantastic. Sidhani kama wanakwenda kutolewa na timu ya Vital'O.
Vitalo.
Vital'O ya Burundi. Wakati huo sio leo, ungekuwa unaogopa. Leo Vital'O sidhani nafasi hiyo, no way. Baada ya hapo kucheza group stage na robo finali msimu uliopita, wanapaswa kurudi tena kwenye robo finali. Maana yake kwamba hatua itakayofuata group stage sijajua atacheza na nani kwenye hatua ya pili,
Hatua ya pili ni kati ya Sports Villa na Commercial Bank ya Ethiopia.
Tena mshindi kati ya Villa ya Uganda na
ambao bado mara nyingine usajili waliofanya ni mzuri. Hata mwaka jana ulikuwa na usajili mzuri, wakatolewa na timu ya Ethiopia kirahisi sana. Kwa hiyo saa zingine unaweza kusema 50 kwa 50, lakini kwa namna ambavyo wamemaliza ligi ya msimu huu unawapa nafasi kubwa kwamba watakwenda na wenyewe group stage walau kwa mara ya kwanza. Unajua Azam haijawahi kucheza group stage. Sio tangu imeanzishwa, hata sisi tukiwepo hatujawahi kucheza group stage. Tulibakia nafasi kama hatua mbili hivi, lakini ndo hatukufika. Kwa hiyo naamini this is the time ambayo Azam wanaweza kwenda kucheza group stage, na tukikuwa na timu tatu group stage itatusaidia zaidi. Coast wamepotea sana kwenye mashindano ya kimataifa, they have not been all that much good, lakini si watupi. Ila naamini kwamba kurudi kwenye mashindano ya kimataifa baada ya muda mrefu hakuna njia rahisi ya kuvuka na kufika group stage. Popote watakapofika sitowalaumu. Yeah.
Unaona kuna muhimu Yanga kutaka kumsajili Jean Baleke?
Nadhani umuhimu unakuwa zaidi kwa walimu. Mwalimu anataka nini kwenye eneo lake la kushambulia, kwa sababu tunamuona Gede ameondoka. Yes, amekuja Prince Dube. Kwenye kufundisha unataka rotation pia. What if Prince hayupo? Prince unajua ni injury prone, amekuwa muda mrefu ana umia umia. Sasa kama utampata Prince muda wote, then una uhakika wa jambo fulani. Lakini je, una uhakika wa kumpata muda wote? Asipokuwepo nani atacheza? Na mechi hizi ziko nyingi na zinataka style nyingi za kucheza. Kuna mechi ambayo unajua hii hata nikimchezesha Chama, Pacome na Aziz Ki nikamweka na fulani mbele nitapata matokeo, kwa sababu ni mechi ambazo inahitajika tu ufundi wa kukaa mpira sana na nini. Kuna mechi za work rate kubwa, utaanza kupunguza watu. Je, nani kati ya huyu na huyu nikimweka kama lone striker pale mbele atakutunza mipira, atawapa watu kashikashi pale ili watu wa chini yake wapate nafasi ya kucheza. So that depends much on mwalimu mwenyewe. Kwa mwalimu ndiye anayetengeneza taswira ya timu, na siku zote mfumo wa timu unatengenezwa na aina ya wachezaji mwalimu aliokuwa nao, ndio kichwa chake kinasema okay, kwa wachezaji hao waliokuwa nao basi ni 352, ni 433, 4 1 ngapi. Inategemea ni maarifa yanayokuwa nao mwalimu anapowaona wachezaji, anasema hawa mawazo yangu ya 1 2 3 yakiingia kwa hapa nitapata. Ndio maana tunasema siku zote mwalimu haendi kwenye timu na mfumo, anaupata pale baada ya kuona wachezaji ndio anatengeneza mfumo kwamba yes, katika ile mifumo misingi mama, basi nitatumia huu kwa aina ya wachezaji niliokuwa nao. So mwalimu nafikiri ndio ana haja zaidi, na kama amesajiliwa maana yake basi mwalimu amebariki hilo na anajua sehemu ya kumtumia.